Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa upendo wa Kristo, sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Moyo wangu umejaa na furaha nyingi mno, na wenzangu kamati tendaji, kwa sababu watu wanavyokutuma wakajitokeza kuwasindikiza, tunajua kweli mpo pamoja na sisi. Tunasema asante sana, upendo na mshikamano vidumu milele. Basi nina machache ya kusema. Tuna upadrisho mbele yetu tarehe 30 mwezi wa 9. Walikuwa wanaambia watangazie bahasha, sisi tuna namna zetu. Katekista watachanga sana, hata bila bahasha watachanga sana. Tumekuwa na mikeka mingi baba, mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunachanganyikiwa, lakini baba wamejitoa kwa upendo wa mama hawa, tunawashukuru sana. Tunapeana break, tutaendelea kwa upendo wa Kristo. Basi kwa nafasi hiyo nimkaribishe baba paroko aseme neno, alafu kisha atatufungia kwa sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa katika Kristo, mwenyekiti halmashauri ya walei, mwenyekiti wa WATA, mgeni wetu maalumu, mjumbe kutoka dekania wa WATA, viongozi wa waliopita na waasisi wa WAWATA, ndugu yetu Malibate, mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya walei parokia, na si vizuri kukutaja wewe peke yako, nimtaje na mama Consalva Malibate ambaye ni mwenza wako na ndugu zangu wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nadhani sihitaji kusema mengi, mmeshuhudia walipo wawili watatu wamekaa kwa jina la Kristo, Mungu yuko pamoja nao. Kwa namna ya pekee Mungu amekuwa nasi katika roho ya furaha, sifa na utukufu wake. Furaha yenu leo hii imedhihirisha kwa namna moja sifa na utukufu wa Mungu. Kama paroko wenu, kama kuna vitu ninaweza kujivunia ni furaha ya wale ambao Mungu amenipa dhamana ya kuwaongoza. Mnapokuwa na furaha katika Kristo, kweli ufalme wa Mungu unafika na mapenzi yake yanatimia. Hongereni kwa maandalizi yote, mama mwenyekiti wa WATA na kamati yako tendaji yote. Naamini haya si kwa nguvu yenu tu na maarifa yenu. Naamini sana kwamba Mungu amewaongoza hatua moja kwenda hatua nyingine kufikia katika hili ambalo tumeweza kuliadhimisha kweli kwa furaha kama watoto wa Mungu tunayemwita Mungu Aba, Baba, Baba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi WAWATA, kadiri pia ya risala yenu, niwapongeze kwa kuwajibika kimichango. Mmeweza kuchanga mpaka hili limewezekana, lina sura ya kiuchumi linaloakisi nyuma yake majitoleo na sadaka kubwa. Niwapongeze kadhalika kwa kukutana kiseme kikanda katika sala. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio yetu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Kuna zaidi ya nguvu, kuna maongozi, kuna neema, kuna baraka, kuna kuonyeshwa njia, kuna kukingwa na yule muovu. Yote yanatoka kwa yule yule anayetuwezesha yote kwa kututia nguvu. Ni wapongeze kadhalika kwa zaidi ya hayo mambo ya sala, kwa mshikamano. Mmefanya kitu cha pekee sana, hata mimi pia kilinishangaza kukubali kwamba pia neema ya Mungu inakuja kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kwamba waliokwisha kufanya utume wao wamefanya vizuri, tunawabariki, tunawashukuru kina mama Mkapa, kina mama Limo, kina mama Eufemia, mama nani tena wengine, basi wote, na kuonyesha appreciation, roho ya ukubali na pongezi na unyenyekevu, kukiri kwamba Pokea karama na vipaji vyenu na sadaka na majitoleo yenu. Kwa nafasi hii pia mimi kama paroko nipende kuwapongeza wote waliopita katika kudumisha umoja na ushirika wa WAWATA katika parokia yetu ya Chang'ombe. Na zaidi ya kusema hayo basi nirudi tena nyuma moja, hatua moja nyuma. Sasa nyinyi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika kunishangaza mmefanya vitu vya ajabu. Kulia kwangu mwenyekiti wa parokia, kushoto kwangu mwenyekiti wa WAWATA. Sio tu kwamba sina upinzani na hilo, nalibariki. Na zaidi ya kulibariki, naomba tuwatie moyo, tuwasupport. Naamini mna akili, mmejaliwa mapaji yote ya Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi yaliyofanyika, na ishara kwamba mmeongozwa na Mungu, sio kule kusema kwamba tumepata wapya, hatujali wale wa kale. Mlipokuwa mnatoa zawadi kwa Mama Masasi, Mama Mkapa na wengine wote, nilijua hii ndiyo roho yenyewe. Hongereni sana kwa hilo, na Mungu awabariki katika hatua zingine zinazofuata. Mmeona jinsi Mungu alivyoweka karama na vipaji kwa viongozi wenu wapya, sio tu kwa mwenyekiti, kwa katibu na wengine wote. Mimi zaidi ya kubariki, sala zangu ni kwamba Mama Msoya pamoja na timu yake yote watusogeze mbele kama parokia kwa nafasi yao kama chumvi na mwanga kwa parokia yetu. Mungu awabariki, jipeni moyo, songeni mbele, tuko pamoja. Waka hii ni changamoto kubwa kwenu. Niko pamoja nanyi, lakini basi jipeni moyo, tunayaweza yote katika yeye anayetutia nini? Anayetutia nguvu. Nilikuwa nateta hapa kidogo na mwenyekiti. Huyu mwenyekiti baba yake mkubwa alikuwa ameoa akafariki mapema zaidi katika parokia ile ambayo mimi nilipopata upadrisho mwaka 2003. Kardinali alinishangaza, hawa wajana wamepewa likizo kabla hawajapewa appointment zao. Mimi nimeamka tu nimepata upadre, nilitangazwa kuwa paroko wa Kibaha. Na kule Kibaha kuna mama yake mkubwa, mke wa baba yake mkubwa. Kwa hiyo namfahamu Msoya kupitia mama yake mkubwa. Ana mama yake kule mkubwa alikuwa ananipenda sana, na nikichoka kazi ya parokia anasema, baba paroko njoo, njoo kwangu. Ananipa bia mbili, ananituliza, nafuta machozi, naanza upya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tangu nimehama parokia ya Kibaha leo ni miaka 18. Miaka 18. Huu ni mwaka wangu wa 23 wa upadre. Na katika uzoefu wa maisha ya parokiani Kibaha nilikaa miaka 5, na masomoni nilienda miaka 2 huko Roma, na Msimbazi Center nimekaa miaka 12. Hapa kwenu tayari huu ni mwaka wa 4, inatimiza miaka 23 ya upadrisho wangu. Sio mzee, sio kijana, niko katikati hapo. Wakati Mama Masasi anaanza shughuli zake mwaka 73, mimi ndo nilikuwa nazaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Alafu nyinyi kwa ukarimu mmenipa mzinga kama huu. Mungu alinijalia kipaji, hata nikipiga huu mzinga sipotezi maarifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo kina mama, hongereni sana, mmeonyesha dira kwa wengine wengi ambao ni vyama pia vya kitume. UWAKA wameongea kwa nafasi yao, lakini pia Nipende kuwahamasisha ninyi kama wazazi, upande mmoja kama WAWATA, upande mwingine kama UWAKA, kwa habari ya vijana wetu ambao hatuwatenganishi kwa jinsi, wa kike na wa kiume. Muda mzuri sana wa wao kufanya mambo pia kama hayo, kwa sababu ningefarijika sana kwa jinsi kama ilivyokuwa leo. Furaha yenu ni utukufu wa Mungu na nyuma yake kuna sadaka na majitoleo makubwa, lakini mmeyaweza yote kwa sababu Mungu ndiye anawatia nguvu. Basi nikutane na vijana pia kama hivi kwa uwezeshaji wenu wa kiroho na kimwili na kiuchumi na namna nyingine, mara mbili kwa mwaka. Kawaida vijana wetu wako chuoni, wako shuleni, wako namna nyingi na wanapumzika mara mbili kwa mwaka. Muda kama huu tukikutana na vijana wetu, upande mmoja wako walezi wao kama WAWATA na wako walezi wao kama UWAKA, basi wa kike na wa kiume tunaweza kuwa na matumaini kwamba kesho tutakuwa na kanisa lenye nguvu, kwa sababu tuko nyuma yao, tuko pamoja nao, tuko mbele yao kuwaonyesha mfano. Kwa hiyo sasa, kwa likizo ya mwezi katikati ya mwaka na likizo ya mwishoni mwa mwaka, nawaomba sana na wasihi tufanye hilo liwezekane, ili kusudi tuwe na matumaini kwamba tutakapokuwa tunaishia sisi, kanisa lisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Sambamba na hilo, japokuwa wachache tumekunywa kama mimi kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama wiki mbili zilizopita nilikuwa naongea na mapadri wenzangu wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa mapadre juu ya ajenda ya kuanzisha kamati za utume wa familia katika kila parokia. Mimi ndugu yenu, zaidi ya kuwa mkurugenzi wa utume wa familia kijimbo, pia ni mhusika chini ya Baba Askofu wa Kahama, Baba Askofu Ndizeye, katibu katika idara ya katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa kusimamia kuratibu shughuli za utume wa familia kitaifa. Sasa nisingependa wakati naratibu mambo kijimbo na kitaifa, alafu parokiani kwangu mambo yawe yamelala. Familia ni kanisa la nyumbani. Nitaomba wachache, nitawateua wanisaidie tuunde hapa parokiani kamati ya utume wa familia, ili ukarimu uanze nyumbani, wajibu uanze nyumbani, roho ile ya upendo wa kanisa la nyumbani ianze kwangu mimi ambaye nimepewa dhamana hiyo kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Vema. Na basi kwa sababu hiyo, utakapopendekezwa kuwa sehemu ya kamati hiyo kiparokia, tuna mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa WAWATA, na ndugu yangu Malibate, mwenyekiti aliyestaafu, bado namhitaji sana katika kuiboresha parokia yetu. Naamini watakuwa msaada kwangu katika kupata wale watu ambao watatuundia kamati ya utume wa familia katika parokia yetu. Kristo. Basi zaidi ya naweza ni mimi mwenzenu kuliko hata walimu. Nimeona misa tuliyofanya mpaka muda umepita, sihitaji hata kuandika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi zaidi ya hayo niliyosema, niwatie moyo Mama WAWATA na timu yako, kwa mama Masasi, unajua anaendelea kuisukuma WAWATA mbele kwa sala. Tuko naye mara nyingi misa za asubuhi nini, basi ndio hivyo hivyo, namna nyingine ya unyenyekevu sana ya kuhakikisha kwamba gurudumu la msulubiwa linasonga mbele. Ehe. Kuna wengine hapa walikuwa WAWATA zamani, lakini kuna wengine wenzao wanasukuma hilo gurudumu kwa namna ya pekee. Basi majina wakati mwingine yanachukiza. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli nimefarijika sana. Sadaka na majitoleo yangu ambayo ni kitu kidogo sana ukilinganisha na sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, Naona sio yangu tu na wale wanaonisaidia, Padre Christian Lupindu, Padre George Sai na Padre Kanduta. Basi sadaka na majitoleo yetu vinaonyesha pia matunda, na matunda yenyewe ni furaha yenu. Mungu awabariki pia katika furaha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Lingine nimeongelea kuhusu UWAKA, WAWATA, vijana, lakini la nne ni utoto mtakatifu. Utoto mtakatifu. Nimekuta mapokeo hapa, jambo zuri. Kabla ya misa takatifu watoto wanapata katekesi, wanapata chai. Ni kitu ambacho nilikisikia tangu nikiwa Msimbazi, kwa sababu Padre Kaombe alipokuwa paroko wenu alikuwa pia mwenyekiti wa bodi ya Msimbazi Center, alikuwa anashirikisha mambo hayo. Najua yeye ni mwasisi wa mambo hayo. Mimi ni mdau mkubwa wa kile alichokianzisha kabla mimi sijafika. Shiriki Ekaristi Takatifu. Naomba sana majitoleo yenu katika eneo hilo. Kwa eneo hilo kweli tunamtukuza Mungu, kwa sababu tumepewa karama na vipaji tofauti, na ulimwengu hautoi tuzo na haki kwa namna inayostahili kwa kila mmoja wetu, lakini tukikusanya nguvu zetu, hata watoto wetu wanaamini kwamba wako katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Yoyote ambaye Mungu anampa uwezo wa kufanya majitoleo katika eneo hilo, nitampongeza sana. Naamini sitakuwa peke yangu katika hilo, hata pia Bwana wetu Yesu Kristo, bila kumwacha baba yetu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, atajivunia sana kuona kwamba watoto katika parokia yetu wanajisikia nyumbani, kwa sababu wazazi wanaungana katika kuwafanya wasahau changamoto na matatizo yao. Na siku yenyewe nzuri sana ni siku ya Dominika. Yule mwenye uwezo wa kujitolea sukari, unga, sijui ubwabwa, sijui nini, kwangu mimi itakuwa ni faraja kubwa, na kwa Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa sifa na utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Najua naongea hilo kwa sababu niko kati ya kina baba na kina mama, na nyinyi ndio wenyewe, ndio wenyewe. Zaidi ya hayo ni kuatieni tu moyo, tusonge mbele, tusonge mbele. Hii leo ni ishara, ni kiashiria chenye neema nyuma yake kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Tulikuwa tuna tafakari leo katika Injili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Hii ndiyo roho ambayo tunapaswa kuwa nayo. WAWATA, hongereni kwa kuidhirisha roho hiyo, iwe changamoto pia kwa makundi mengine, na kwa jinsi mlivyotangulia mbele kama chumvi na mwanga, Mungu awabariki, Mungu awalinde, awakinge na hatari zote za roho na za mwili. Katika udhaifu na mapungufu yenu awatafutie njia yoyote ya kupokea huruma na msamaha, iwe kwa wanafamilia na kwake yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi baada ya hayo maneno machache, sadaka na majitoleo yenu kwa kuliwezesha hili, Mungu awape baraka na neema. Awabariki zaidi pia viongozi wenu katika uchanga wao, basi wamekubali kutumika katika kufanikisha hili. Naomba tusimame kwa baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi wa milele, wewe zaidi ya kupenda kukaa ndani ya kila mmoja wetu kama katika kwa jina lako kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunashuhudia kwamba tu baraka yetu na dira yetu katika mwenendo utupasao kama Wakristo. Zaidi ya kukushukuru, tunaomba baraka kwa kila mmoja wetu na matarajio na matumaini aliyonayo katika ahadi zako. Umpe matumaini kila mmoja wetu, umpe faraja katika magumu, katika Ile lengo kuu la kuumbwa kwetu, uimarishe ile karama ya upendo kwa kila mmoja wetu, ili tuakisi zaidi upendo wako kama vile Kristo alivyotuonyesha. Tunaomba na kushukuru hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kudumisha furaha yenu katika Kristo, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo sisahau. Asanteni sana kwa zawadi zenu. Mtuombee kesho tuamke mapema tusisahau misa.
Ungana nasi Mickoneproduction kwa huduma bora. Unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok @mickoneproduction au tupigie kupitia 0656952652. Mickoneproduction ndo habari ya mjini.